Hizi ni taarifa mbalimbali kupitia Relisha Online TV. Subscribe channel, lakini pia bonyeza kengele kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali ndani ya wakati sahihi. Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ jana likabidhiwa rasmi kiwanda cha kubangua korosho na Buko kilichopo mkoani Lindi tayari kuanza kupokea na kubangua korosho. Hatua hii imekuja ikiwa ni siku mbili baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli kutangaza kwamba serikali itanunua korosho za wakulima. Makabidhiano hayo yamefanyika kati ya mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi na Kanali Rajabu Mabele na kushuhudiwa na viongozi mbalimbali wa mkoa huo pamoja na mwakilishi wa Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB Adam Kamana. Akizungumza baada ya kukabidhiwa kiwanda hicho, Kanali Mabele amesema wanaanza na tathmini kabla ya kuingia kwenye kazi rasmi. Ananukuliwa akisema hivi: tunafanya tathmini, nia yetu ni kuboresha katika kiwango cha juu ili kuweza kutekeleza maelezo ambayo ametoa Mheshimiwa Rais ili kwenda na mwendo ambao anautaka yeye, alisema Kanali Mabele. Kuhusu ulinzi wa maghala korosho, amesema ulishaanza kufanyika na ulifanywa kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama kama alivyoagizwa Rais John Magufuli. Tumefika pale kusaidiana na vyombo mbalimbali ambavyo vipo katika ulinzi wa maghala yote ambayo yako mkoani Lindi pamoja na mikoa mingine ambayo imetajwa, alisema Kanali Mabele. Naye mwakilishi wa TADB Adam Kamana amesema wakulima wamekuwa wakinyanyasika kwa muda mrefu na hata serikali inapoweka viwanda vinakufa, zao hilo lisafirishwa kwenda nje bila kubanguliwa. Kuhusu swala la malipo amesema fedha tayari ipo na uhakika wakulima wataanza kulipwa leo Alhamis, kwani rais amewatuma kununua korosho kwa bei ya shilingi 3,300 kwa kilo moja. Lakini pia ikiwa ni siku moja baada ya Rais John Pombe Magufuli kutangaza kuwa serikali itanunua korosho kwa bei ya shilingi 3,300 kwa kilo moja na zoezi la kusimamia jeshi la wananchi JWTZ, huku akipiga marufuku uingizwaji wa korosho kimagendo kutoka nje ya Tanzania, mapya yameibuka Mtwara. Mkuu wa wilaya Newala mkoani Mtwara Aziza Mangosongo amekamata mtu mmoja akiingiza korosho za magendo kiasi cha magunia zaidi ya 90 yenye kilo zaidi ya 100 kila moja kutoka nchini Msumbiji katika maeneo ya mpakani, akivusha korosho hizo jana Novemba 14, 2018. DC Aziza akiwa na wajumbe wa kamati ya ulinzi wa usalama wilayani hapo pamoja na wakurugenzi wa halmashauri zote Newala alimkamata mtuhumiwa huyo wakati wa operesheni maalum inayoendelea wilayani humo kudhibiti uingizwaji wa korosho hizo za magendo kama rais alivyoagiza. Mheshimiwa Aziza amewataka wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa serikali kuendelea kufichua vitendo vichafu kutaka kuihujumu nchi na ukiukwaji wa sheria. Kwa mwisho wa taarifa hii kupitia Relisha Online TV. Kwa taarifa nyingine ama mwendelezo wa taarifa hii ungana nasi hapo baadaye. Pia endelea kusubscribe channel yetu moja kwa moja, bonyeza kikengele kwa ajili ya kupokea notification tu pale ambako taarifa inawekwa kwa muda mwafaka. Mimi ni Kevin Novati, endelea kutufuatilia. We live, we love.